Almu'minu baina alkhawfi warraja, muumini yuko baina ya hofu na kutarajia. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, aljannatu, pepo, aqrabu ila ahadikum, ipo karibu zaidi na mmoja wenu. Aljannatu, pepo, aqrabu ila ahadikum, ipo karibu zaidi na mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kuliko kamba za viatu vyake. Min shiraki na'lihi, kuliko zile kamba za viatu vyake. Wannaru mithlu dhalik, na moto mfano wa hivyo, na wenyewe upo karibu zaidi na mmoja wenu kuliko zile kamba za viatu vya mmoja wenu. An-na'al. Akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-jannata wan-nara qaribatani, hakika pepo na moto viko karibu mno, min al-insani, kwa mtu, kaqurbi sairi al-hidhai alladhi yakunu ala dhahri al-qadami, kama vile ile sairi al-hidha, zile kamba za viatu ambazo zinakuwa juu ya mguu, mfano kivandala, si ndio? Zile kamba zinakuwa juu zile, ile ndo shiraki. Li'annahu qad yaf'alu ta'atan min ridwanillahi, kwa sababu yeye anaweza kufanya taa katika radhi za Allah azza wa jalla, yadkhulu biha aljanna, akaingia kwa hiyo taa peponi. Au ma'siyatan, au anaweza akafanya maasiya, takunu sababan lidukhuli nari, ikawa ndiyo sababu ya kuingia motoni. Kwa ni vyepesi imma kuingia peponi au kuingia motoni, kama alivyosema Mtume sallama, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu wa man ya aba ya Rasulullah, wakasema nani atakayekataa ewe Mtume wa Allah? Man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi amekataa. Sasa kitendo cha kumtii Allah umeingia peponi, ukimwasi umeingia motoni. Kwa ni vyepesi katika pande zote mbili. Hadithi hii katika faida zake ni at-targhibu fil khairi wa in qalla wat-tarhibu 'ani sharri wa in qalla, ni kuhamasisha na kuwapendezesha watu juu ya mambo ya kheri hata kama ni machache. Mambo ya kheri Muislamu anatakiwa yakimbilie hata kama ni machache. Badiru bil a'mali, kimbilieni matendo mema, matendo ya kheri. Lakini vile vile kuna kuogopesha juu ya mambo ya shari, kuwaogopesha watu juu ya mambo ya shari. Kwa nini? Kwa sababu ima shari hiyo, kheri hiyo ikuingize peponi hata kama ni ndogo, au shari hiyo ikuingize motoni hata kama utaiona ni ndogo. Faida ya pili, la budda lilmuslim fi hayatihi min aljam'i baina arrajai wal khawf, lazima muislam katika maisha yake akusanye baina ya arraja, kutarajia malipo anapotenda matendo mema, wal khawf, na kuogopa adhabu anapotenda maovu. Ufahamu ya kwamba unapotenda mema Allah jalla wa ala atakulipa, atakuingiza peponi, na unapotenda maovu itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika moto wa Allah jalla wa ala, imma fil janna wa imma fi nar, imma fil janna wa imma fi ايش fi nar. Wasalu Allah subhanahu dauman athabat, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala daima kuthibiti ala alhaqi, juu ya haki, hatta yaslama wala yaghtarra bihalihi, ili asalimike mtu na asighurike na hali yake, asighurike mtu na hali yake, kwa sababu Kuingia peponi inaweza kuwa ni rahisi na kuingia motoni vile vile ni rahisi. Kwa hiyo Muislamu hutaki kughurika ukaona kwamba mimi nimeshakuwa mcha Mungu, siwezi kufanya madhambi, pepo ni yangu. Kuna baadhi ya watu akifanya ibada akaona imani kama imekaa, asema mashallah, nisipoingia peponi mimi nani ataingia? Hakuna mtu wa kuingia zaidi yangu mimi. Na ndio maana haifai kumwambia mtu wewe ni mtu wa peponi. Tuelewana vizuri eh? Moja kwa moja. Isipokuwa nataka useme insha Allah, anta min ahli aljannati insha Allah. Tuelewana vizuri? Hutaki kumwambia mtu wewe ni mtu wa peponi qat'an, kwa kukata moja kwa moja, au kumwambia mtu wewe ni mtu wa motoni, hata kama umemuona mtu anakunywa pombe, amelewa, kuna maovu anafanya, huruhusi kwa dhati yake ukasema wewe ushakuwa mtu wa motoni wewe. La yajuzu dhalik, haijuzu shekh. Kesho huyo mtu unaweza kumkuta yeye ndiyo mcha Mungu kuliko wote. Kadhalika kuntum min qabl, hivyo ndivyo mlivyokuwa kabla ya hapo. Huenda mlikuwa katika maovu, Allah subhanahu wa ta'ala akawabadilisheni, akawapeni kheri, akawapeni mazuri. Tuelewana? Akawapeni mazuri Allah jalla wa ala. Kwa maana mfano wa hivyo ndivyo mlikuwa katika nini? Katika maovu. Allah jalla wa ala akawabadilisheni. Katika Nisaa Allah anasema kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu, mfano wa hivyo ndivyo mlivyokuwa ninyi katika nini? Kuntum min qabl, ndivyo mlivyokuwa kabla. Hivyo kabla hujawa salafi ulikuwaje? Famanna Allahu alaykum fatabayyanu, Allah akakuneemesheni mkabainikiwa na haki. Mlikuwa kwenye uhizbia, mlikuwa kwenye bid'a, mlikuwa kwenye maasiya. Kwa ndio maana hutaki kusema wewe huwezi kuwa salafi, wewe huwezi kuwa salafi. Au kamwambia mtu wewe bwana moto ni wako. La yajuzu dhalik, inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayoyatenda yeye ni mwingi wa habari. Kwa yani idha safartum fi sabilillah wala taqulu liman alqa ilaykum kadhalika kuntum min qabl, kwa maana kadhalika kuntum taktumuna imanakum min almushrikin famanna Allahu alaykum biidhhari alislami kuntum dhullala. Angalia anavyosema Qatada. Qatada anasema kuntum kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, hivyo ndivyo mlivyokuwa kabla Allah akakuneemesheni. Maana yake nini? Kuntum dhullala, mlikuwa ni wapotevu, min qabl, kabla ya hapo. Famanna Allahu alaykum bilislami wal hidayah, Allah akakuneemesheni na Uislamu na kuongoka. Ongoka mkafahamu dawa, mkafahamu manhaj. Leo sura zenu ni nayirat, ni sura zinameremeta kwa sababu ya sunna. Zamani mlikuwa kwenye bid'a, kwenye bangi, kwenye mirungi, kwenye ugoro, kwenye tumbaku, kwenye nini, mkiregeza suruali, mkinyoa mapanki, mkifanya hivi. Famanna Allahu alaykum, kwenye shirki, kwenye bid'a. Zote mtu ni salafi, lakini alikuwa yeye ndo mpiga dufu maarufu huko kijijini kwao. Sasa ndo hivyo. Kwa ndugu zangu, hutaki kujiaminisha, utakuwa baina ya al-khawf warraja, baina al-khawfi warraja. Hili ndio jambo zuri sana Muislam anatakiwa awe nalo. Barakallahu fikum, wallahu a'lam.